Ni mtazamaji wa Mkubwa Media, ni kwamba baada ya Zuchu kuonekana akiwa karibu pamoja na Diamond Platnumz, Tanasha ameweza kumjibu Zuchu kwa mafumbo, ambapo tunaona Tanasha ameweza kuposti story tatu ambazo tunaona kwa moja ama nyingine ameandika kwa lugha ya Kiingereza. Story ya kwanza akaandika kwamba the more confident you are, the quieter you become. The confidence whisper, insecurity roar. Confident people are not attention seeker. Their mere presence is loud enough for the world to see. Contrary, the insecure one are the loudest, drawing most attention to themselves. Maana yake ni kwamba watu ambao wanajiamini siku zote waga wanakaa kimya, huwa hawafokifoki na kuropoka na vitu kama hivyo. Sasa kutokana na jinsi ambavyo Zuchu ni kama anatafuta attention, na kama unavyojua Mange Kimambi amesema kwamba Zuchu ni attention seeker. Maana yake ni kwamba anatafuta attention kwa Diamond Platnumz na kwa familia nzima ili aweze kushinda moyo wa Diamond. Sasa kwa upande wa Tanasha ameonekana kuwa tofauti na Zuchu, maana yake ni kwamba yeye ni mtu mkimya ambaye huwa hategemei sana kiki, labda pengine kuandika habari mbalimbali kwamba labda nimeachana na Diamond, mwisho wa siku anakuja kurudiana. Kwa upande wa Tanasha ameamua kuandika ujumbe, lakini ujumbe mwingine akaandika kwamba when the girls that are ugly both inside and out start talking shit a little too loud. Manake mwanamke akiwa mbaya ndani na nje anaweza kuongea ujinga kwa sauti kubwa. Lakini pia hakuishia hapo, akaandika ujumbe mwingine kwamba have you noticed women who don't tolerate disrespect, lies, manipulation and bullies are always labeled as difficult, toxic, crazy, bitter and complicated. Manake ni kwamba kwa wale wanawake ambao huwa wanakuwa na tabia mbaya, yeye atakagi kabisa tabia mbaya. Kwa hiyo manake Zuchu inabidi muheshimu, na kuna mmoja ama nyingine ni kama anampa onyo pia Mange Kimambi kuingilia sakata lake yeye na Diamond. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.